Kama Mtume Paulo na mshirika wake wa umishonari aitwaye Sila wangepata wanachotaka, basi wasingewahi kupanda kanisa kwenye pwani ya Ugiriki. Hiyo ni kwa sababu walitaka kuendelea kusafiri kuelekea mashariki, lakini Roho wa Mungu aliendelea kuwashawishi basi kubadilisha mipango yao. Baada ya maono kutoka kwa Mungu, Paulo alialikwa Makedonia kulingana na Matendo 16, na kwa mwelekeo huo wa kimungu, harakati ya Injili ilianza kusonga magharibi hadi kwenye kile tunachokiita sasa Ulaya. Miaka 10 baadaye, Paulo aliandika barua ambayo mara nyingi huitwa waraka kwa kanisa la kwanza kabisa lililopandwa Ulaya, na wakati huo lilikuwa kanisa linalostawi na lenye afya lililoko katika mji wa Filipi. Sasa tunapoanza safari leo katika sura ya kwanza ya barua hii, Paulo anajieleza yeye na kijana mwenzake Timotheo anapoandika watumishi wa Kristo Yesu. Sasa neno ambalo Paulo anatumia kwa ajili ya mtumishi, doulos, linahusiana na utumwa. Hii haikuwa njia ya kawaida kabisa ya kujitambulisha. Watumwa walikuwa wanamilikiwa na mabwana wao. Watumwa wengi hawakuwa na haki zao binafsi, lakini ngoja nikuambie, bwana wako ndiye angeleta tofauti kubwa katika maisha yako kama ungekuwa mtumwa. Kwa hiyo Paulo anaongeza hapa kwamba yeye na Timotheo ni watumwa wa Yesu Kristo. Sasa sikiliza, uhuru wa kweli unapatikana tu pale ambapo Bwana wako ni Yesu Kristo. Sasa unaweza kufikiri kwamba baada ya utangulizi wa Paulo angeanza kuelezea kwa undani kuhusu changamoto zake katika huduma na maisha, lakini badala yake, kuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 7 hapa, Paulo anamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili dogo la Filipi. Anaandika hapa kwenye mstari wa 3, namshukuru Mungu wangu kila ninapowakumbuka ninyi. Sasa kwa nini hivyo? Sababu moja, mstari wa 5, kwa sababu ya ushirika wenu katika Injili tangu siku ya kwanza hadi sasa. Je, umewahi kufikiria kwamba kanisa pekee kulingana na maandiko ya Agano Jipya lililomsaidia Paulo kifedha lilikuwa hili kanisa dogo la Filipi? Kwa kweli, Paulo anaandika mwishoni mwa barua hii katika Wafilipi saa 4:15, hivi ndivyo anavyomaliza barua. Anasema katika mstari wa 15, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika kutoa na kupokea isipokuwa ninyi peke yenu. Yaani, unaweza kufikiria hilo. Hakuna kanisa lingine lililoona uwezo wa kimisheni wa Paulo kama hili kanisa la Filipi. Na Paulo alikuwa na uhakika kwamba hili kanisa dogo lingebaki waaminifu. Kwa kweli, anawaahidi hapa nyuma katika 1:6, yeye alianza kazi njema ndani yenu ataikamilisha hadi siku ya Yesu Kristo. Sasa kwa hilo tunapata mtazamo wa karibu wa daftari la maombi la Paulo hapa katika mistari ya 9 ondoa 11. Unajua, wamishonari wengi leo hutuma barua za maombi ili wale wanaowaunga mkono wajue jinsi ya kuwaombea. Ninakumbuka wazazi wangu waliokuwa wamishonari kila mwezi walikuwa wakituma barua hiyo. Paulo naye atafanya hivyo pia, lakini kwanza anawaambia waumini hawa jinsi anavyowaombea. Hivi ndivyo anavyowaandikia akianza na mstari wa 9: ombi langu ni kwamba upendo wenu uzidi kuongezeka zaidi na zaidi, pamoja na maarifa na ufahamu wote, ili mpate kupambanua yaliyo bora, na hivyo muwe safi na wasio na lawama kwa siku ya Kristo, mmejaa tunda la haki linalotokana na Yesu Kristo kwa utukufu na sifa ya Mungu. Hili ni ombi la ajabu hapa. Kimsingi anawaambia, ninaomba kwamba mtaishi maisha ya aina hii kwa ajili ya Kristo. Kwa kweli anawakumbusha, hii ndiyo sababu mnaishi. Na hii ndiyo njia pekee ambayo mnaweza kuishi maisha yenye kutosheleza. Hii inanifanya nikumbuke mwanaatheisti maarufu kutoka ulimwengu wa sayansi ambaye aliwahi kusema, tukipata jibu la kwa nini tunaishi, hiyo itakuwa ushindi wa juu kabisa.
Basi jibu liko hapa kwenye mstari wa 11, tunaishi kwa ajili ya utukufu na sifa ya Mungu. Sasa kwa hayo, hatimaye Paulo anakaribia kushiriki habari fulani kumhusu yeye mwenyewe. Lo, nataka utambue hili hata hivyo, wapendwa. Badala ya kutoa orodha ya changamoto na matatizo na matatizo, Paulo anataka wasomaji wake wajue kwamba hali yake ngumu kwa kweli imesaidia kuendeleza Injili kwa njia mbili ambazo hazikutarajiwa. Kwanza, Paulo anaandika barua hii, tunajua, kutoka Rumi. Yeye yuko chini ya kizuizi cha nyumbani, analindwa na washiriki wa walinzi wa Imperial. Na kwa sababu ya ushuhuda wake mbele yao, wote walikuja kujua kwamba alifungwa kwa ajili ya Injili ya Kristo. Baadhi ya walinzi hao walikuja kuwa waumini na kisha wakasambaza habari za Injili kwa walinzi wote wa Imperial. Tunaambiwa kwamba baadaye kwenye mstari wa 13 kwamba Injili ilijulikana kote kwa walinzi wa Imperial. Unaona, Paulo hakuwaangalia watu hawa na kuwaona tu kama askari wa Kirumi. Aliwaona watarajiwa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Pili, waamini wengine walipopata habari kuhusu kufungwa kwa Paulo wakawa wajasiri zaidi katika ushuhuda wao. Unajua, mara nyingi Mungu hufanya kazi hivyo, sivyo? Soma kitabu cha Foke cha Mashahidi, hutakata tamaa. Unaishia kuhamasishwa. Hapa mstari wa 15 hadi 18, Paulo anakiri si kila mtu alikuwa akimwakilisha Kristo kwa nia safi. Hilo lilifanya huduma yake ngumu hata ngumu zaidi. Anaandika mstari wa 17, wengine wanamhubiri Kristo tamaa binafsi, si uaminifu, wakidhani niletea mateso nikiwa kifungoni. Sasa badala ya kuwa na chuki dhidi ya hawa watu wanaomkosoa au kushindana naye, Paulo anaandika katika mstari wa 18 kwamba angalau Kristo anahubiriwa na kwa hilo ninafurahi. Hiyo ni mtazamo mzuri sana wa kuwa nao kwa wakosoaji wako kwa njia. Sasa Paulo anazungumza na wale wafuasi wake waaminifu huko Filipi. Anawaambia kwamba hana uhakika nini kitatokea kesi yake itakapofikishwa mbele ya Nero mfalme, lakini anachojua ni hiki. Anaandika katika mstari wa 20, ni matarajio yangu makubwa na tumaini langu kwamba sitaaibika hata kidogo, bali kwa ujasiri wote, sasa kama ilivyokuwa daima, Kristo atatukuzwa katika mwili wangu, iwe kwa maisha au kwa kifo. Kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa kwa kusema ukweli, Paulo anasitasita kati ya mambo mawili. Anajua kuna huduma yenye matunda kwake kama akiendelea kuishi, lakini pia yuko tayari kufa na ana furaha kurudi nyumbani kuwa na Bwana mbinguni. Tena hili linaturudisha kwenye utangulizi wa Paulo. Yeye ni mtumwa wa Kristo. Kristo ndiye Bwana wake. Uhuru katika maisha sio kufanya unachotaka, ni kufanya kile Mungu anataka ufanye, na ndivyo Paulo alivyohisi kuhusu hilo. Iwe ni kuishi na kumtumikia au kufa na kwenda kuishi naye. Nakumbuka kusoma mahojiano na Joni Eareckson Tada ambaye amekuwa mlemavu kwa miongo kadhaa. Akiwa mzee, alitafakari ajali ya kuogelea iliyobadilisha maisha yake. Alimpokea Kristo akiwa msichana mdogo. Alikuwa tayari amepanga maisha yake akiwa kijana. Mpango wake ulikuwa kupata alama nzuri, kwenda chuo kikuu, kuolewa na mwanaume mzuri mwenye pesa nyingi na kupata familia. Hata hivyo, alisema kwenye mahojiano hayo, mpenzi wangu na mimi tulifanya mambo yasiyofaa. Aprili 1967, nilirudi nyumbani kutoka miadi ya Ijumaa yenye dhambi, nikajitupa mto wangu na kulia, E Mungu, ninachafua jina lako kwa kusema mimi ni Mkristo, lakini nafanya kitu kimoja Ijumaa usiku na kingine Jumapili asubuhi. Mimi ni mnafiki. Nataka ubadilishe maisha yangu. Fanya jambo maishani mwangu kwa sababu ninaharibu imani ya Kikristo na nataka kukutukuza. Basi miezi mitatu baadaye alipata ajali iliyobadilisha maisha yake.
Joni aliendelea kusema kwamba kwa muda mrefu baada ya ajali iliyomlemaza, alimwambia Mungu kwamba hatamwamini tena kwa sala nyingine. Alikuwa na hasira, alikuwa na hofu, lakini baada ya kupambana kwa muda akichukia hali yake na kutamani kufa, Joni alisema kwamba siku moja alisali tena sala fupi ambayo ilibadilisha maisha yake. Alisali, "E Mungu, kama siwezi kufa, nionyeshe jinsi ya kuishi." Joni, sala yenye nguvu zaidi niliyowahi kusali. Basi hiyo ndiyo mtazamo wa Paulo hapa. Yuko chini ya ulinzi, amefungwa na walinzi wa mfalme. Hii ndiyo sala yake kwa Wakristo wanaoishi Filipi. Hii ingekuwa sala yake kwako na mimi leo. Bwana, ikiwa ni mapenzi yako kwamba tusife, tuonyeshe jinsi ya kuishi. Vema, wacha niwaambie wapendwa, tunapoendelea na safari yetu ya hekima kupitia barua hii ndogo, Bwana atajibu maombi hayo. Atatuonyesha jinsi ya kuishi. Hata wakati ujao wote, neema isiyo na kikomo na ya ajabu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo mkuu na usio na kifani wa Mungu Baba, na ushirika mtakatifu na wa kudumu wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote daima na milele. Amina.